Jijini Dar es Salaam. Ni mtumishi wa umma nikiwahudumia wananchi wa Tanzania. Nimefarijika kuwa pamoja nanyi nikiwa mwakilishi wa Grace Kasongwa ambaye yuko Dar es Salaam. Alitamani kuwa pamoja nanyi lakini ameshindwa kutokana na majukumu yake, na kimsingi yeye alipewa jukumu hili la kuchangia kwa ajili ya kazi hii kupitia Mchungaji Jacob B. Mwangomola ambaye ni mkuu wa jimbo la Kaskazini Dar es Salaam. Lakini ujumbe huu uliwasilishwa kwa Mchungaji Ambakise Lusekelo wa kanisa la KKKT usharika wa Boko Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaona ni vyema aniombe mimi nimwakilishe kwa niaba ya wote ambao wamechangia. Na Grace Kasongwa ni mwanakyela mwenzetu kutoka kule kijiji cha Ngonga. Kwa mujibu wa barua iliyoandikwa na mkuu wa jimbo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024, ilikuwa ni ombi la kuchangia gharama za matengenezo ya paa la kanisa letu yenye jumla ya shilingi milioni 35. Naomba niwatie moyo kupitia maneno ya kibibilia kwamba msifadhaike kwa kuwa Bwana yupo pamoja nasi.
Amen.
Ni imani yangu kubwa sana kwamba kazi imekwisha. Naomba niendelee kuwatia moyo kabla sijahitimisha kupitia maandiko matakatifu ya vitabu vyetu kwenye Biblia, nikianza na Ezra mlango wa 10 mstari wa 4. Samani mniwe radhi, natamani nizungumze nanyi kupitia madhabahu hii. Ezra 10 mstari wa 4, nao nasema kama ilivyoandikwa: Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Amen. Pamoja na neno hili pia naomba nisome kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10. Nao unasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa waaminio. Amen. Basi niwashukuru kwa maneno haya ya kufarijiana. Naomba sasa niwasilishe rasmi mchango wetu ambayo ahadi ni milioni 20.